Africa, niko hapa na Willy Paul, Willy Pozee. Ni aje buda?
Poa sana, poa sana.
Ah, fiti Sana maze. So story iko hivi maze. On February 14, that is next year maze, itakuwa ni Friday maze. Tutakuwa na tuna make history maze. Tutakuwa na Willy Paul live ama ukipenda Pozee live, and I want to beseech, request, humbly ask Kenyans maze that we support Willy Paul. This guy has put in all the necessary work maze for the past sijui ni 14 ama ni 15 years maze. Hii
Inawezekana pia hata ERICK OMONDI akawa ni mmoja kati ya mtu ambaye alichangia katika lile swala zima basi la kumshambulia Diamond Platnumz kupitia plans ambazo zilikuwa zimepangwa. Ipo wazi kwamba watu wengi wamekuja kugundua kwamba katika comment kwamba okay, kumbe malengo yote ya ile vurugu zote zile zilikuwa zinafanyika, anasema kwamba ilikuwa target yake ni kuipromote hiyo show kupitia Diamond Platnumz. Hiyo sio vizuri. Lakini pia kumbe hata ile ambayo ERICK OMONDI alisema kwamba tunapambania Kenyans music 75% iweze kuwa be played, ilikuwa target yake kubwa basi ni kwa ajili ya hii show. ERICK OMONDI amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye anajitokeza pale ambapo matatizo ya watu wengine au anajitafutia opportunities za kupiga pesa. Lakini pia mmoja kati ya comment inasomeka hapa, anasema kwamba mimi mmoja kati ya Wakenya ninapendekeza kwamba sisi wa Kenya tunampenda Diamond Platnumz kuliko hata msanii yoyote wa hapa Kenya. Hiyo ni moja kati ya comment. Lakini pia wengine wanasema kwamba nitakuja, wengine wanasema kwamba hauwezi ukawakandamiza wengine ili wewe hapo upande. Lakini pia huyu anamuita Simba wa Morogoro naye akaja ashusha comment yake hapo, maneno marefu hususan linazohusu jambo hili ambalo limemtokea Diamond Platnumz. Lakini pia anajaribu pia kusema weka wazi kwamba ERICK OMONDI kwa hili ambalo analifanya hamna fair kati ya hichi kitu anachokifanya, hakuna kitu ambacho amejaribu kusolve, bali ni kwamba anajaribu kutengeneza kitu ambacho hata ukubongo akija kufanya mambo yake itakuwa ni ngumu kwa mtu kum appreciate. Kwa mfano mwaka jana alimtendea Harmonize, yani alichukua pesa za klabu moja na akasema kwamba Harmonize atafika kwenye klabu hiyo na ataperform, na mwisho wa siku Harmonize hakujua jambo hilo. Mwisho wa siku zikatokea vurugu za hapa na pale. Sasa hili pia ERICK OMONDI inawezekana kwamba amehusika, na yawezekana pia hata kutengeneza hii show ERICK OMONDI ana pasenti kubwa sana ya kwenda kupata pesa, na ndio maana ameanza kupromote earlier kabla hata mambo mengine hayajaanza basi kuchachamaa au hii kiki haijaisha. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize.